Refresh.
Lakini pia tupo na TUNDAMAN, as I told you, ambaye amepita leo kwenye Refresh, na kama unafahamu recent ameachia kazi yake ya True Love. Ni kazi ambayo imeenda viral sana, especially baada ya mfanyabiashara mkubwa sana nchini Mo Dewji kuonekana akivibe along na hiyo ngoma. Sasa mashabiki walimwengu huwaga wakosi neno. Wamekuja na kumwattack TUNDAMAN huku akidai kwamba anamtumia vibaya Mo Dewji kwa kumweka katika nyimbo zake, kumtaja katika nyimbo zake na vitu kama hivyo. So leo tupo na TUNDAMAN akijibu kuhusiana na hayo mambo.
Yaani kiukweli ni mshikaji wangu, nikitumia rafiki asema nisitumiaga rafiki, yeye ni ndugu yangu. Sijui ndugu umeendaje, lakini yeye anajua kwa sababu boss sisi kabishiwe. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kiukweli na huwa namtumiaga matukio ya Simba tu. Japo yeye ananiambiaga tu bwana, wewe nitumiage tu vitu vyako, wewe nitumie mimi nitavipost. Yeye huwa ananiambiaga hivyo. Lakini mimi pia huwa naogopaga kumpaga matukio ambayo naona sije ka tatizo. Yaani ule ukubwa wake sometimes mimi kuna limit na naiweka kwa sababu ya kumheshimu sana. Lakini sasa ile nyimbo ilivyotoka, yaani hivi kile kipande sikumtumia kile kipande. Wala sijui, wala sifanye chochote. Yaani mimi kwanza napigwa simu na watu wengine. Ka bwana boss kakuposti. Ndivyoenda kwenye account yake naona hii kweli kaniposti. Kaona nikamtumia message, boss utakuja kuniua siku nyingine. Akacheka akasema vipi bwana, kwanza heshima ulionipa ni kubwa, lakini siku nyingine tu taarifa kidogo, maana usitoka siku nyingine tuna usitoka shangaa mtu kwa nikazima hapa. Maana ni surprise kubwa, ni kitu kikubwa kafanya. Kwa hiyo muda mwingine huwa simtumiagi, lakini huwa anajua mwenyewe anapataje. Lakini kuanzia hapo nitakuwa namtumia.
Lakini pia on the other side TUNDAMAN pia amejibu kuhusiana na swala la Babu Tale kuweka wazi juu ya watu mbalimbali kutumia vibaya majina ya rais. Kwa mfano rais sijui wa Tandale, sijui rais sijui wa Bongo Flava, sijui rais wa Singeli, sijui rais wa hip hop, sijui rais wa Manzese, yani vitu kama hivyo tumekuwa tukikutana navyo sana, yani so vigeni. Sasa Babu Tale yeye amewataka watu wawe very keen katika kutumia hili jina la rais. Sasa TUNDAMAN, what do you have to say?
Ujue mtu akisema rais wa Manzese, akisema sio rais sijui wa Ununio, sio rais wa nini
El Shaddad nani, Nyosha El Sadati, rais wa
jana. Kwa hiyo yani yule, yani zile hivi vyeo ambavyo watu wamejipa, ni bado wanampa credit Mama Samia. Kwa sababu hamna mtu asiyojua kama rais wetu ni Mama Samia. Kwa point kubwa hata mtu anasema mheshimiwa, mheshimiwa vipi? Mimi na mheshimiwa gani? Kwa muda mwingine mtu anakupa cheo kutokana tu au anajipa cheo kutokana tu na yeye compound yake ilivyokuwa. Kwa sababu havunji sheria. Havunji sheria. Basi kitu kipite tu. Kingekuwa anavunja sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hairuhusiwi. Lakini kama mtu havunji sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nini umkataze? Uhuru na amani. Kama anavunja sheria sio ni tatizo. Kama havunji sheria, mwache ajiite, hata ajiite nani?
rais mguu una vumbi. Rais huyu rais gani mguu wake una vumbi? Sio kwamba labda wanalitumia vibaya hili jina.
Sio nakwambiaje? Yaani kwamba yeye mtu akijiita rais sio kama yeye ndo rais. Yaani wewe kujiita tu, yaani wewe una kujiita tu wewe. Sio umeelewa point yangu. Yaani wewe njoo kwangu. Kujiita tu. Utakamata wangapi? Au utakasema bwana yeye bwana mtu akijiita rais tumpeleka polisi. Utakamata watu wangapi? Kwa point kubwa mwacha ajiita, lakini ukweli unabaki kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mama Samia. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Sio umeelewa?
Afu wengine wabaki.
Manzese abaki na abaki na wanajiita tu, lakini hawana hadhi ya kuwa rais. Kwa kama mtu anajiita tu, kwa nini umkataze? Kuna watu wanajiita majina mabaya tena zaidi ya rais.
Unamwambia nini Babu Tale, boss kabisa?
Huyu ni yani yeye Big Boss yani amesema, yani hao ni Hoja yake ametengeneza hoja, ameweka kwa sababu anaona kabisa kwamba labda marais wakiwa wengi, lakini unaweza kushangaa huyo rais wa Manzese tunamjua sisi tu hapa. Hata akibuka boda tu hapo watu wasimjue. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba yeye ametengeneza hoja. Kama itapita sawa, lakini mimi hapo kwa upande wangu mtu akijiita tu kwa sababu kufurahisha nafsi yake, mwacha ajiite. Mimi kapteni. Sasa mimi nina kapteni yani. Hamna timu ninayoendesha, hamna meli ninayoendesha. Basi tukataza majina yote ambayo hayaendani na hadhi yako.
We kapteni wa nini?
Bongo Flava. Nimejiita. Nimeitwa. Sio point yangu, umenielewa? Hivyo kwa hiyo ina maana mtu kujipa jina, mtu anajipa jina mtumwa. Sasa yeye mtumwa kweli?
Refresh.